Amen. Yaani tuna kazi ya kuwachunga kama vile tunachunga kuku. Akifyatua kidogo kashanyoa mnyoa anaotaka, akifyatua kidogo kashavaa suruali anayotaka, akifyatua kidogo, yaani haeleweki. Binti akishamaliza form 4, akishamaliza form 6, yeye anachofikiria pale, umri unaenda niolewe. Kuna mwenzako alipata mtoto wa watoto 70. Na mtoto huyu akaitwa Isaka. Na Isaka akabeba kusudi akamzaa Yakobo. Usifikirie kuzaa watoto wengi ndio kubeba kusudi. Usidhani kuolewa mapema ndio kubeba kusudi. Usidhani kuoa mapema ndio kubeba kusudi. Sikiliza sikwambie, nenda kwenye ratiba ya Mungu. Nimesemaje?
Niende kwenye ratiba ya Mungu.
Kama kuna kitu kinatesa, nyie ndugu zangu mnajua ni familia. Familia, mtoto anaweza kuwa kichaa akamfanya mama naye akawa kichaa au baba akawa kichaa. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kabinti akaeleweki, kanakuja saa 5, kamekuja kako hivi tu. Odi, odi ni kwako hapa. Kwa badala ya kushughulika na kusudi la Mungu, utakuwa unashughulika na matatizo ya familia. Utakuwa unashughulika na changamoto za familia. Na hapo ndipo shetani amechukua nafasi. Sasa nini ufanye? Kila maombi unayoyaomba kila siku, hakikisha unaombea uzao wako. Unaombea uzao wako. Na mengine ambayo sijakwambia, nenda kaombea uzao wako. Haleluya. Utajikuta sasa binti anakuwa anamtumikia Bwana, kijana anakuwa anamtumikia Bwana, na hatimaye ataoa. Unamwambia Mungu, sitaki ndoa ambazo sio halali. Nataka ndoa ambazo ni halali kwa wanangu, uzao wangu. Maana yake nini basi? Unaepusha roho isifuate hiyo familia. Kwa wakioa, anaoa kwa ndoa na kwa sherehe nzuri, watu wafurahi, si ndio? Unaomba leo, mama zako wewe unaomba eti unaanza kuombea, ameshakuwa kijana, ameshakuwa binti. Ndio maana shetani amechukua nafasi kwenye kanisa, ameharibu watu. Lakini leo ukapate uelewa katika jina la Yesu. Ukapate kuelewa katika jina la Yesu. Mimi Yesu ameniweka kusema, kufundisha na kuomba ili watu waelewe yawapasayo. Ya nini? Basi. Hapo vipi? Mwenzako vipi? Unaombeaga familia hivi? Kazi yako ni kuombea tu baba. Unajua mambo yako? Baba, naomba walinde watoto wangu. Si ndio? Hayo ndio maombi ya walokole. Naomba hawatamki Bwana ndoa zao zikawe salama. Watapoanzisha biashara Bwana wakae salama. Watapoanzisha mifugo ikawe salama. Watapoanzisha mashamba ikawe salama. Watapoanzisha makampuni yakawe salama. Watapoanzisha mashule yakawe salama. Kazi yao Bwana uwalinde. Alokuambia alinde nani? Wewe malaika walioko wengi hivi unashangaa wasilinde. Eti nani anaombaga maombi? Si maombi ya kulinda tu. Wewe hata mama yako akikuomba, akiomba, akikushika mikono, Bwana mlinde mtoto huyu anapoenda shuleni au salama. Mwambie hivi, mtoto nakwenda shuleni, nenda kachukue kilichoko shuleni. Nenda kafaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kafaulu katika jina la Yesu. Unatamka vitu, unamwombea vitu mpaka mwenyewe anasema yes, hata kama asikii lakini Mungu amesikia, kinakwenda kufanyika. Hapo mbele unajikuta sasa unakuwa na mabinti 7, watu wanakuuliza, hawa mabinti uliwapa nini mpaka wameolewa wote na ndoa nzuri? Unasema ni Bwana. Unakuwa na vijana, wanasema vijana uliwapa nini? Mbona wote wametulia na wameoa na wana makampuni na wana biashara, uliwapa nini? Mungu anasema nakumbuka maombi uliyoyaomba. Sasa wewe ukiamka asubuhi ni mswaki, blanketi, kazini. Unamwachia nani mengine? Amen. Sasa naamuru mkaombe, lakini uzao wenu ukabarikiwe afya, ukabarikiwe afya, ukabarikiwe maisha ya kawaida, haya maisha ya uchumi. Amen.
na mkashinde katika kila hatua katika jina la Yesu. Kama kuna mtu amejifunza Glory, kuna afya tele. Kuna afya tele. Mtu akija anasumbua Glory, lazima Mungu ampe uzima. Labda kama yeye mwenyewe hajaelewa elewa tu. Shetani asicheze na familia zenu. Katoto ni kazuri, Mungu ameweka ndani ubunge. Sasa shetani anacheza nako hapa, unashangaa katikati kanakuwa kalevi. Mungu ameweka ndani uhubiri, unabii katikati hapa. Mwambie Mungu, shetani hatogusa uzao wangu. Shetani hatogusa familia yangu. Shetani hatogusa hatima za familia yangu. Unasimama na Mungu unamwambia, sikiliza nikwambie, hayo maombi ya saa 3 unaoambiwa hayo ni ya kanisa. Maombi, mwambie mwenzako maombi. Hayo ni maombi kwa ajili ya kazi ya Bwana in general. Ya kwako yako wapi? Hiyo funga ya siku moja ni ya kanisa. Shetani anajua anachokimaanisha. Shetani anajua anachokisema. Ila na wewe ufahamu kwa haraka uelewe. Watu waombee ubadaye wa familia zao, ndoa za watoto zao, maisha, ili kusudi la Mungu litimie. Hapo vipi? Mlee mtoto, mlee mtoto katika njia. Kama kuna kitu sisi wa Afrika tulisahau kwamba tunalea watoto ambao tunalea waume za watu, tunalea wake za watu, tunalea viongozi wa watu, si ndio? Tulisahau. Tunalea watu ambao watasimamia makampuni. Ndio maana makanisani zaidi ya migogoro hakuna kinachoendelea. Ni migogoro tu. Kila mmoja anataka awe shemasi, mwingine anataka kuwa mhubiri, mwingine anataka mzee wa kanisa. Sasa ukiwa mzee wa kanisa ndio kitu gani sasa unatisha? Hebu sikilizeni, twende kwenye ujumla wa kutimiza majukumu ya Kristo Yesu. Twende kwenye ujumla wa kutimiza makusudi ya nani? Ya Yesu. Mko tayari? Mko tayari kuombea familia? We ambaye haujapata mtoto, haujapata mume, nenda kaombe. Na we mama ukiomba na yeye ameomba, hauoni kama mnafanya kitu kikubwa kwenye ulimwengu wa roho? Sasa mtoto anakaa tu, kila akikaa anafikiria tu kuolewa. Yaani umri unaenda. Acha uzeekee hapo nyumbani. Kijana anakaa anasema kwa umri huu siwezi kujipikia. Unaoa ili upike, huwezi kupika. Umeshawahi kulala njaa siku moja? Si upike kande ule wiki. Unapasha tu. Kwa kinachowapeleka watu kwenye hatima ya ndoa sio kutimiza mapenzi, si ndio? Ila ni kutaka watu waone kwamba na yeye ni sehemu ya nini? Ya watu waliooa na kuolewa. Ndio maana shetani ameharibu kizazi. Ndio maana hata akitokea mtu mchawi unaweza kumkabidhi binti yako. Si hujui? Linapana ungo. Linakuja nimekoja. Sasa unapana ungo unataka nikupe binti. Binti amekaa kidogo sasa ameanza kuomba, anaomba. Sasa hivi tu binti yuko peke yake hawezi kuomba. Akiolewa. Kijana yuko peke yake hajui kuomba. Akioa. Haleluya. Si mnaelewa? Wewe na nyumba yako mko tayari kumtumikia Mungu? Hayo ndio yawe maono ya familia. Ombea watoto wako, ombea vijana wako, ombea wajukuu wako, ombea vilembwe. Hata ukiondoka uzazi wako au uzao wako usifutike duniani. Usifutike mpaka Yesu atapokuja kulichukua kanisa, achukue na uzao wako. Glory itadumu, itadumu, itadumu vizazi na vizazi. Na wenyewe watakuwa wanaangalia tu. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Gervas, alikuja akasema glory, nasi tunasema glory ni Mungu. Acha kuogopa kuambia watu ambao wapo kwenye neema yako, Mungu uliye naye. Mungu uliye naye.
Hapo vipi? Jamani, Yesu alizaliwa kuzaliwa? Nadhani haya mafundisho mmeshapata toka mnapata komunio. Si ndio? Komunio na kipaimara, si mlipata huko? Yesu amezaliwa, mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa, na nyimbo mkaimbiwa. Amezaliwa mwana Daudi, huyo ni Yesu. Si ndio? Sasa nadhani Krismasi ndio tujifunze sasa kuzaliwa tu kuzaliwa. Tunataka tujifunze zile kazi ambazo ametaka kuzifanya. Yesu alizaliwa akakomboa familia, akakomboa uzao, akakomboa maisha ya watu. Mpaka leo tuko huru, tunatokana na familia. Na yeye alitokana nini? Na familia. Ndani mwa familia ya Daudi alizaliwa mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Ndani ya familia yako wamezaliwa watu wakubwa. Acha kuwachukulia poa watoto ulionao. Acha kuwachukulia kama ni watoto wa kawaida. Acha kuchukulia ni kawaida. Mungu amekupa uzao, amekupa thamani. Nenda kamwambie Bwana uliyenipa huyu, oh Bwana, umtunze, umlinde mfalme. Umenipa mtoto mmoja, eti wanasemaga shetani anamwangalia na Mungu anamwangalia. Bwana huyu ni wa kwako, ataishi salama. Unajua huku mitaani kuna vijitu vya ovyo ovyo sana eti. Kama mtu ana mtoto mmoja anaanza kuomba maombi, Mungu naomba niongezee mwingine. Ikitokea huyu amekufa niwe na mwingine. Wakifa wote. Acha kuomba maombi ambayo hayapo bwana wewe. Taarifa hiyo una. Unamwambia Mungu, ninakataa vifo ndani ya familia yangu. Ninakataa mauti ndani ya familia yangu. Ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa kuanguka mitaji yao katika jina la Yesu. Ninakataa, unakataa, unasema Bwana, watapoanza biashara, biashara zao zikadumu. Watapoanza kazi, kazi zao wasifukuzwe makazini. Wawe watu bora katika jina la Yesu. Amen. Hivi niwaambie, wachawi wanafundishaga watoto wao uchawi. Unasikia nilimchukua alipozaliwa. Usikia wewe unapokea tu zawadi unasema asante Bwana. Wakati Mungu ananipa baraka ya watoto hawa, kila nilipokuwa napokea zawadi, Mungu aliniambia hii zawadi nayokupa ni kwa sababu 1 2 3. Nilikuwa namwambia Mungu asante kwa zawadi hii. Ninaomba Mungu, ninamkabidhi kwako. Uwe Mungu akutumikie maisha yake yote na umbariki baraka zote za mwilini na za rohoni. Nilipompokea yule mtoto Bibsara, itokea changamoto mle ndani, wakaniita. Walivyoniita nikaingia ndani kumwangalia, nikamwambia Mungu, hakuna ulichokileta kwenye maisha yangu kinahitaji kupotea, kinahitaji kuishi. Mungu, naomba kiishi, na kama kinapotea maana yake kinakuja kwako. Maana yake hiyo ratiba ningepata kuijua. Hapo vipi? Mtoto akaishi. Sasa watu wengi anakuwa mjamzito, anaanza kufikiria daktari nisaidie, daktari nisaidie, daktari nisaidie. Anakusaidia nini sasa? Mwambie Mungu, ulimweka huyu mtoto tumboni. Haleluya. Unakwenda kumtoa kwa sababu unaye kazi nayo. Madaktari waseme wasiseme, wewe umeshasema. Maandalizi anayofanya wamama ni maandalizi ya mabeseni. Endelea mwenyewe. Hawafanyi maandalizi ya kiroho. Yaani ila maandalizi ya mabeseni, mipira na kanga zilizoishaisha kidogo, wajitahidi. Lakini hawezi mama kushika tumbo lake akasema haleluya, oh nakubariki Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Unakwenda kuleta baraka ya huyu mtoto. Mtoto huyu ni wa kwako. Mungu, naomba hatima yako ikatimie maishani mwake. Bwana akawe na tabia njema, yuko tumboni. Sasa Mungu ataachaje kumtoa? Mungu ataachaje kumleta? Unaweza kuwa uko wapi? Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme Lazima tuwe na muda wa kuomba kwa ajili ya familia kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Lakini pako mahali pameandikwa maombi ni akiba, si ndio? Kwa unapozidi kumwomba Mungu, maanake unatengeneza benki ya maombi kwa ajili ya familia yako. Yesu alikuja kutengeneza familia njema, akaja kutuonesha kwamba tunapaswa tuishije kwenye familia wakati tunatimiza majukumu ya Mungu. Kwa hiyo nataka kila mmoja na kila mwana Glory aelewe kama sehemu ya familia ni sehemu muhimu. Hata kama hauna leo, utakuwa nayo kesho. Wanasemaga mke anauma, mtoto anauma, mume anauma, si ndio? Mungu unamwambia Mungu, naoa mke huyu, nachokuomba Bwana Yesu, ninaomba mke huyu kama neno linavyosema, utamtoa kwa baba yake na mama yake, na kule na kule, tutakuwa mwili mmoja. Mungu tunakwenda kutengeneza mwili. Shida moja, watu hawaingii na akili kubwa ya Mungu kwenye ndoa, wanaingia na matamanio. Unajua matamanio yakoje? Anafanya kazi benki kuu. Hiyo benki kuu inakusaidia nini? Huyu ni mkulima wa viazi, mji wote wanakaa chini wanamsikiliza. Sijasema hayo jamani. Mimi nachokiangalia ni lile kusudi la Mungu. Kwa kijana anaomba, Mungu ninaomba mke utakayenipa, kwanza akupende wewe na kukuheshimu, alafu pia awe mchapakazi. Naweza kupewa mume badala ya kukulisha. Kama saizi tu mchumba unamhudumia, alafu ni mwanaume unamhudumia, mtumie vocha mwanaume, alafu ategemea huyu atakuwa baba bora huyu. Sio matatizo wewe. Twende tukaombe kwa ajili ya familia. Toa sadaka yako leo, tuna muda wa kuomba kwa ajili ya familia. Na Jumapili ni